Hello, mambo vipi? Naitwa Charles, karibu tena kwenye channel yangu ya Charles Masterplan. Katika channel hii tunazungumzia digital marketing na SEO, mambo ya online business na vitu kama hivyo. So kama upo interested na vitu kama hivyo, things of internet, then jump in, okay? So katika video ya leo nataka nizungumzie kuhusu SEO au kwa kirefu tunasema Search Engine Optimization. Okay? Kama wewe unamiliki website au una lengo la kumiliki website katika siku za usoni, then unahitaji kulielewa hili somo vizuri la SEO kwa sababu ndiyo kitu pekee ambacho kinaweza kukutanisha wewe na wateja ambao unawahitaji wa biashara yako. So kuwa na website ni jambo moja, lakini website yako kuonekana kwenye Google Search Result ni kitu kingine, na kitu pekee ambacho kitakufanya website yako au content zako au biashara yako iweze kuonekana kwa mamilioni ya wateja online ni SEO. Okay, so katika video ya leo nataka tuizungumzie SEO. Alright. So SEO imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna on page SEO na kuna off page SEO. Okay. So on page SEO unazungumzia tools, kwa mfano kama unatumia vitu kama Rank Math au Yoast SEO, na katika on page SEO unacho optimize pale, una optimize zile content za kwenye website yako. Kwa mfano kwenye website yako kama una pages, una blog posts, una products, so unaweza uka zi optimize kwa kutumia hizo software ambazo nimekutajia, kwa mfano Rank Math au Yoast SEO. Sasa hiyo ni on page SEO, lakini katika video ya leo nataka tu dive in kwenye off page SEO kwa sababu off page SEO ndio sehemu ngumu, lakini ndio sehemu muhimu katika ili jambo linaitwa SEO. So off page SEO ni nini au SEO ni nini kwa ujumla? Okay, SEO ni uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitaisaidia website yako kurank kwenye Google, kutokea kwenye Google search results pale ambapo wateja wako wanakuwa wana search terms ambazo zinafanana na huduma yako au product ambayo unatoa. Okay, so kitu cha kwanza kabisa unapomaliza ku create website ikishakamilika, unatakiwa uiconnect au uisubmit ile website yako kwenye Google Search Console. Okay? So video yetu itaanzia hapo kwenye Google Search Console, tuelewe Google Search Console ni nini, lakini pia kwa nini unatakiwa usubmit website yako kwenye Google Search Console na unafanyaje ili uweze kusubmit website yako kwenye Google Search Console. Okay? So safari yetu ya SEO inaanzia hapo kwenye Google Search Console and then from there tutaendelea kwenye vitu vingine kama Google Analytics, Google Merchant Center, tutaangalia Google Payment Center, tutaangalia Google My Business na vitu vingine, lakini kwa video ya leo nataka tu stick kwenye Google Search Console. So nitakachofanya, naenda kwenye screen na kwenda kushare screen na wewe live ni kuonyeshe Google Search Console ni nini na kwa nini Google Search Console ni muhimu, ni hatua muhimu kwenye kufanya SEO. So let's dive in. So kitu cha kwanza kabisa kama nilivyokuambia, unatakiwa uwe na website ambayo unataka kui-optimize, alright? Kwa sababu kama una website then unataka kuoptimize kitu gani? So make sure kwanza una website ambayo ina pages, ina maybe labda ina post au ina products. So unataka zile pages, posts and products zionekane kwenye Google. Hilo ndio lengo, right? So kwenye video ya leo nitatumia mfano wa website, one of my clients website, okay, inaitwa Connect Tanzania. Okay, so I will use this website kukuonyesha mfano kwenye Google Search Console how una connect vipi website yako na Google Search Console, alright? So ukija kwenye Google unaandika tu hapa, right, Google Search Console, okay, just like that, and then utaingia kwenye hii link ya kwanza ambayo inakwambia Google Search Console Tools.
Alright. So ukifika hapa uta just click start now. Hii ndio hatua ya kwanza ya connect website yako na Google Search Console. Okay, so kama unavyoona kwa mimi website yangu hii tayari ipo connected kama unavyoona hapa, connecttanzania.com ipo connected. Kwa wewe kama ulikuwa bado huja connect website yako na Google Search Console, utakapofika kwenye hii interface ya Google Search Console right here, baada ya kuwa actually ume create account na ume sign in, okay? So utakuja right here kwenye hii drop down, utakuja kwenye add product, okay? So from here uta add your website, okay, ambapo utaanzia na HTTPS. For example, what I did is HTTPS, all right, https colon slash connect tanzania.com, simple like that, and then uta click continue. So sasa kuna aka ka process ka hapa ni ka kidogo ni karefu, so nitafanya video tutorial ya Google Search Console and then nitakuwekea kwenye channel, lakini kwa leo nataka nikuonyeshe tu umuhimu wa Google Search Console. So ukishaweka website yako kama hivyo hapo, utabonyeza continue and then utaendelea na okay. Kwa mimi hapa ameniambia ownership auto verified kwa sababu tayari mimi nimesha connect website hii na Google Search Console, okay? So what I will do, nataka nikupitishe kwenye interface ya Google Search Console uweze kuelewa na uweze kujua hata utakapofika kwenye hatua ambapo unataka kuanza kufanya mwenyewe ili uweze kuelewa kwamba okay, what is Google Search Console, sababu kuna wengine hapo term ambayo ni mpya kabisa, lakini kuna wengine ambao mnafahamu actually najua. So labda nirudie tena kuelezea tena. Alright. So Google Search Console inakusaidia wewe kurank website yako kwenye Google. Let's say labda una website unauza asali. Let's say kwa mfano unauza asali mbichi za nyuki. Okay? Umetengeneza website yako. Lengo la kutengeneza website ni kwamba unataka wateja ambao wanakuwa wanataka kununua, wana interest ya kununua asali, wataingia kwenye Google. For example, nikifungua hapa new tab, let's say labda asali mbichi. Okay? Asali mbichi. Watu wanaingia kwenye Google kutafuta vitu just like this, okay? So uki search hii asali mbichi, you can see kuna is search results ambazo zinatokea hapa. Okay, je, asali ni nzuri kwa afya yako? So sasa hii ni article ambayo imeandaliwa na BBC, unaona ipo hapa imerank namba 1. So unachotakiwa kufanya na wewe kama unauza asali mbichi kutoka Tabora, wherever the place ambapo unauza, so unatakiwa u create a website au a landing page, okay, ambapo ili uweze kuwapata watu ambao wanakuja kwenye Google search like this na ku search terms like kama nilivyokuonyesha hapa. So it means kama ulikuwa una blog post au una product ambayo ume optimize kwenye Google, huyu mtu atakapokuja kusearch asali mbichi ambayo iko Tanzania, ni obvious kwamba website yako itatokea hapo na unaweza ukafanya mauzo kwa hicho kitendo cha website yako kutokea hapo. Okay, so hawa watu right here kama wanauza asali, I'm telling you they are wanafanya biashara. Okay, kama wanauza asali wanafanya biashara. Kwa mfano kuna let's say hii ni article ya Sokoine University of Agriculture. You see, kwa sababu nimeandika hapa asali mbichi na unaona hapo kuna neno asali imetokea. Ndio maana nakwambia ni muhimu sana ku optimize your content, either ni pages au ni posts, blog post au ni product. Ni muhimu sana kwa sababu ya vitu kama hivyo, right? So kwa mfano nikija nikiclick hapa itanipeleka actually kwenye page ambayo, alright, au ametuleta kwenye PDF.
ambako wametuelezea nini umuhimu wa asali na vitu kama hivyo, blah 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 blah. And then these guys kama wanauza asali, mwisho wa siku lazima wataweka namba ya simu au wataweka link ya product kwenye shop, and then biashara inaanzia hapo. So unahitaji kuifanya biashara yako ionekane kwenye Google. This is very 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 important, okay? So tukirudi kwenye Google Search Console interface, as you can see, kama hapo utapoingia utafikia, baada ya kuwa umesha connect website yako kwenye Google Search Console, utafikia kwenye ukurasa just like this, okay? So hapa unaweza ukaona, yeah, this is my website right here, and then you can see here is my user setting, notification. Okay, so ukija upande wa kushoto utaona hapa kuna sehemu imeandikwa, kuna drop down menu. So hapa ndio ambapo kama nilivyokuelezea mwanzo, hapa ndipo sehemu ambapo utapatumia ku add property. Website kwenye Google Search Console inaitwa property, yani mali. Alright, so tukianza na overview, just click overview here. Overview, it looks like inakuonyesha performance kama unavyoona. For this website leo tumepata total clicks 44 and actually kuna mauzo yamefanyika. So inakupa pia overview kwamba watu wangapi ambao wanatembelea website yako, wanatembelea website yako kutoka sehemu gani, wanatumia device gani kutembelea website yako. Okay, so hii inakupa ABC ya kitu gani ambacho unatakiwa uchange au kitu gani ambacho unatakiwa uboreshe kwenye website yako ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. As you can see here, hii ni taarifa ya ni ripoti ambayo wametuletea for I think 7 days before, ndani ya siku 7. Alright, ndani ya siku 7 tumepata all these clicks, and if you click here Search Console Insight itakupeleka kwenye ukurasa, kwenye new window ambapo you can see sasa inasema hapa clicks from Google search. Okay, we have 44 clicks from Google search, and inakupa pia suggestion ya links ambazo zimekuwa clicked, ambazo zimeleta hizi 44 clicks for today. Okay, so tuna vitu vingi. Hii ni website ya kuuza madawa actually, so kuna madawa ambayo yanauzwa uzwa humu. So as you can see hizi mbili, kuna Certified Stem Cell pamoja na Diva Secret Stem Cell ndio ambazo zime kick in sana, ambazo zimeleta a lot of these views. So things like that inakupa insight kwamba website yako sasa hivi inafanyaje, okay, inafanya vizuri au inafanya vibaya. So ukija kwenye performance here, ambapo ni sehemu ya pili, you will see here kwenye performance kama unavyoona, in the last 7 days tumepata impression 232 and then total clicks ni 14. Sasa mind you kwamba kwenye Google watu wanakwenda kusearch vitu. It's not like kama kwenye Instagram, kama kwenye Facebook ads ambapo mtu anakuwa tu ana scroll hana habari and then boom tangazo linakuja. No, kwenye Google ni kwamba mtu anakwenda kwenye search, ana search actual product ambayo anahitaji na atachagua matokeo kulingana na Google wamemsuggestia kitu gani ambacho wao wanafikiri kwamba ni bora kutokana na ile term ambayo wamesearch. So kuconnect website yako kwenye Google Search Console kuna faida nyingi sana. Kama nilivyokuambia, kwanza unafanya website yako iweze kutambulika na Google. Kama unamwambia, "Hey Google, nimetengeneza website yangu inahusu masuala ya madawa, nauza madawa, nauza virutubisho. So kwa watu wote ambao watakuwa wanahitaji madawa na virutubisho, hey, naomba kwa location hii or any other location, just Recommend my website and my pages. So basically hicho ndio kitu ambacho unakifanya unapokuwa una submit website yako kwenye Google Search Console, alright? So ukiangalia hapa inakupa details, ni page ipi imepata impression ngapi, imepata clicks ngapi and things like so. Hatuna data za kutosha kwa sababu bado tumesubmit hii website muda si mrefu sana, so it takes up to 2 to 3 months kwa SEO kukusanya data za kutosha kwa ajili ya kuletea kwenye analytics kwa ajili ya wewe kufanya improvement. So we have to wait, lakini we are lucky enough kwa sababu tumefanya ndani ya siku kama 7, lakini you see tayari tumeshaanza kupata results. Google ameshaanza kutuletea results as you can see. So kitu kingine cha muhimu ambacho nataka nikuonyeshe kuhusu unapokuwa umesubmit website yako kwenye Google Search Console ni hii kitu inaitwa indexing, okay? Hii indexing maana yake nini? Unapokuwa unafanya SEO, unapokuwa unafanya on page SEO ambayo nitakuonyesha, don't worry, don't worry, just stay calm, I will show you everything, okay? I will never leave the stone unturned, all right? So unapokuwa unafanya on page SEO kwenye website yako, alright, unakuwa una optimize pages, una optimize posts, una optimize na products, alright? So kwenye kuoptimize kuna kitu kinaitwa indexing. Let me show you, okay? Ili tuweze kwenda kwenye kurasa moja, let me show you because we have time, alright? We have time, we have a plenty of time. Let me show you. Mamma mia, just log in. Somebody's praising the Lord. You know, tupo kwenye neighborhood ambayo tunaishi na watu wa imani. So as you can see, somebody's praising the Lord. Okay, so let's back on. Hii ni backend ya WordPress website, and kama nilivyokuambia kwenye on page SEO unatumia tools au software, na kwa mimi natumia Rank Math SEO, lakini zipo nyingine nyingi. Kwa mfano kuna Yoast SEO na zingine nyingi za kina Neil Patel huko, a lot of them, okay? So to products, let's go to product. Products itakuwa rahisi zaidi. Okay, let's go to our products. Okay, let's say okay, this one here, I will click edit. I will click edit, and as you can see, hii product nimesha optimize kama unavyoona hapa. Nilikuwa nataka nikuonyeshe this press here. So ukija kwenye advanced here, you can see, okay, you can see hapa imesema index, okay? Unapo select index like this, maana yake ni kwamba unaambia Google wa index e product. Na ku index maana yake nini? Ku index maana yake unaambia Google waionyeshe e product kwenye search results. Kwa mfano watu wakija wakisearch Miracell and then my product itatokea kwa sababu nimeruhusu Google wa index e product kwenye Google search result. Kwa mfano kama sitaki ku index, I will come here and choose no index. Maana yake hii product yangu itakuwepo kwenye website yangu, lakini haitaonekana kwenye Google pale once watu wamekuja kusearch. So nitarudisha index and then I will come here and update. Okay. Alright, so hiyo ndo maana ya this index. So page zote ambazo umeruhusu ziwe indexed na Google ndizo page ambazo zitakuwa zinaonekana kwenye Google search result. For any reason, kama una page ambayo hutaki iwe indexed, maana yake utakwenda pale utachagua do not index and then hiyo page yako haitaonekana Kwenye Google search result. So hapa utakuja tu utachoose no index and this product will never show up on Google. Alright? So hapa kama unavyoona nakwambia index. Kwa hiyo kuna pages ambazo nimezi index. Kwa mfano ukiclick kwenye pages hapa, you can see I have 33 pages kwenye website yangu ambazo ziko indexed, manake zinaonekana kwenye Google search result pale ambapo watu watakuja kusearch product ambazo ninazo kwenye website, okay? So lakini pia unaweza uka index video kama una videos kwenye YouTube, kama una videos kwenye website yako, you can do that. For me, kwenye this website I don't have a video, so like as you can see here, the zero video indexed, okay? And then sehemu inayofuata ni sitemap. Sasa kwenye sitemap hapa, na kama nilivyokuambia, ndipo sehemu ambapo sitemap ni kama ramani ya website yako. So unatakiwa usubmit sitemap ya website yako kwenye Google Search Console. Sijui umenielewa? Unatakiwa usubmit sitemap ya website yako kwenye Google Search Console. And how you do that? Okay. For example, ukija kwenye size tunatumia tu, unaweza kufanya kwa kutumia SEO plugin. Kwa mfano, let's go to Rank Math here. I just want to show you. Okay, kwenye Rank Math here, we go to, okay, sitemap setting. As you can see here, sitemap setting here. Okay, so unaweza ukachagua ni link ngapi ambazo nataka kuzi index kwenye Google. For me, kwa sababu ni website ndogo, wameniwekea links 500, lakini actually you can, kama website yako ina more than this, you can do that. So your sitemap index can be found here. So this is, kwa hiyo hii ndio sitemap yako. Unachotaka kufanya, unataka kuchukua hii linki from here na kwenda kuisubmit. You take this link and then unakwenda kuisubmit kwenye Google Search Console kwenye sehemu ambayo imeandikwa sitemap. So what you do is very simple. You come here, you copy this link just like this. All right, you copy and then unakwenda kwenye Google Search Console kwenye sehemu ya sitemap, unakuja unaipaste, you paste your link here and then unaondoa hii sehemu ya nyuma hapa kuanzia kwenye sitemap hapa, yeah. Okay, and then unaondoa hii sehemu ya nyuma hapa and then this is what you submit to Google Search Console. Kwa hiyo hii ndio sitemap yako. So nitakapo click submit hapa, maana yake na submit again, which is not allowed. As you can see, mimi my sitemap iko success, maana yake nimeshafanya hii process ya kusubmit website yangu kwenye Google Search Console, na ndio maana website yangu inaonekana. So kwa mfano ukija uki search, let's say search Connect Tanzania, because this is the name of the website, okay? You see tuna rank namba moja right here, okay? So ndo maana nikwambia this is very important to understand kwamba unapokuwa una website, kitu muhimu zaidi kwenye website yako ni SEO. Na SEO, step ya kwanza SEO ni kuisubmit website yako kwenye Google Search Console. Okay? Once you submit website kwenye Google Search Console, unakuwa umeshafanya kazi kubwa. Kwa hiyo kinachobaki hapo ni kwenda ku customize tu your website. So as you can see, the website is ranking number 1 right here, as you can see, okay? Kwa sababu tume submit na unaona kama hapa kuna products zetu zingine. So this is the website iko on the top page, okay? So lakini pia kama unavyoona kuna products pia ambazo zina rank like this kwa sababu ya Hicho kitu ambacho kinaitwa SEO. If you click this product here, itakupeleka back to our business. As you can see, Connect Tanzania Online Store, this is our website, and as you can see, this is our phone number, and if you click here again, you go back to the website. So tutaongea kuhusu this, kama nilivyokuwa tutaongea kuhusu Google Business Profile na vitu vingine kwenye video zinazofuata, because katika video ya leo nataka tu focus kwenye Google Search Console. Alright, so let's go back to Google Search Console. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu sitemap, nimekuonyesha jinsi ya kusubmit sitemap, but don't worry, okay, video is coming, full tutorial is coming for free. Okay, this is for free, will be for free. Okay, so moving on, ukiendelea mbele kuna kitu kinaitwa removers. Kama unataka kuondoa maybe certain product and certain things kwenye website, una request, una click new request and then unaambia, "Hey, nataka kuondoa kitu fulani kwenye website, kwenye web, I don't want this information to be on web." You can do that, okay? So moving on, hapo chini kuna page experience. Hapa kwenye page experience tu inakuonyesha kama everything is good in your website, unatumia HTTPS kwamba ni secure protocol and things like that. There's no much to do here. And then this is don't touch, don't touch this, just ni kama hiyo tu. As you can see, HTTPS inakwambia ni link ngapi ambazo zinatumia HTTPS kwenye your website. So you can read here, these are HTTPS URL on your property, okay? So manake hizi ni linki ambazo nimezisubmit kutoka kwenye website yangu kuja kwenye Search Console na ziko fine, manake zinatumia secure protocol HTTPS, okay? And then kuna kitu kingine hapa chini, kuna shopping, alright? Kuna shopping. Hii shopping kwa mfano, let me click here, product snippets, okay? So kwa sababu tuna online store, ukija kwenye website yetu here, you can see kwenye store hapa we products ambazo tunazi offer online, tuna sell online, a lot of them, a lot of health products. For example, this is Diva Secret, okay, stem cell tunaziuza. So ni product ambayo ipo kwenye online store. So ukija hapa inapokwambia product snippets, inakwambia ni product ngapi ambazo zinaweza zika show up kwenye Google, kwa sababu kuna process nyingine ya kuconnect website yako na Google Merchant Center. Kwa Google Merchant Center ndio utazilist product zako ambazo unataka zionekane kwenye Google. Kwa mfano, kwa mfano, nikija hapa nika search maybe term like kama wooden watch, labda natafuta saa ya mbao, okay, wooden watch, let's say this one, okay. So unaweza ukaona nikija nikiclick kwenye I mean, yeah, here you can see this, okay, you can see this. Hizi zinakuja hapa kwa sababu huyu mtu aliziweka hizi product zake kwenye Google Merchant Center, manake aliconnect website yake na Google Merchant Center and then akazi add hizi product. Kwa hiyo utakapo click product kama hii inakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa ambao unaweza kuona hiyo product na unaweza kuendelea na kuibuy and things like that, okay? So moving back, hii ndo product kama nikwambia product snippet. Kwa hiyo tuna product nane ambazo zinaweza kuappear just like this, okay, just like these products here, just like these products here. So after maybe one month or 2 months, our products zetu ambazo tumezilist kwenye Google Merchant Center zitakuwa available. Okay, so moving on, kama nilivyokuambia pia kuna merchant list setting. Okay, tuna product tano kwenye Google Merchant Center. Okay, sasa hii listing ni kwamba Google ana platform ambapo Unaweza ukalist product zako for free bila kulipia na zikaonyeshwa kwa wateja wako. Kwa mfano, this guy here hajalipia kwa hizi product zake to do this. Okay, this guy here also, hawa wote hawa hawajalipia, no money ambayo imewekezwa kwenye kufanya hivi. Ni kama kitu kama nimekwambia, wali connect website zao na Google Merchant Center and then waka add products kutoka kwenye online shop store zao, wakazi add kwenye Google Merchant Center and then Google wanazishow hizo product kwa prospective customer kulingana na hawa jamaa jinsi walivyokuwa wame set up keywords zao. Alright, so moving on, I think tutaingia deep kwenye hiyo video ya SEO tutorial, tutaelezea vitu kwa undani. Okay, so shopping tab listing as well, ndio ile ile nilikwambia, anakwambia your product on Merchant Center. Kama hapa nakwambia approved, nina product 13 ambazo ziko visible. Okay, lakini pia kuna product kama tano ambazo ni not approved. Ukivisit e Merchant Center, you will see here. Okay, so this is my Google Merchant Center account. Kama nilivyokuambia, we add product here, and as you can see here ni na jumla product 18, na katika hizo product 18 kuna product 13 ambazo zipo approved. Alright, so this is how it works, guys. It's very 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 simple, and wait for the video is coming. So kuna vitu vingine hapa, vitu kama let's say breadcrumbs. What is breadcrumbs? Okay, this is getting interesting. Breadcrumbs ni let's say umeingia kwenye website, let's say this one. Okay, website like this one, let's say this one, this one, this one. So what is breadcrumbs? Okay, cancel this one. So what is this breadcrumbs? What is this breadcrumbs? Breadcrumbs ni kama hizi ambazo unaona zina show things like categories and things like that. So vitu muhimu sana, but vina add something kwenye website yako na vinaongeza additional information kwenye website yako so far. So moving on, review snippets. What is review snippets? Okay, say these items have no critical. So hapa pia inakuonyesha kama kuna review yoyote, kama kuna shida yoyote, kama kuna problem yoyote. Ukiingia hapa kwenye review snippets wanaweza wakakuonyesha kwamba hey, you need to work on this. For me hapa ameniambia good job, no issue detected. Okay, no issue detected, so I'm good to go. Okay, so site link search box. Moving on, site link search box. Okay, good job. So hivi vitu vyote tutavielezea kwa undani tutakapoingia manual action. Kama kuna issue yoyote kwenye website itakuja kutokea hapo, unaweza ukaifix. See if your property has any manual action. Okay, so kama kuna any manual action, you can actually see here. Security issues, no issues I think, so it's good. Okay, so moving on, kuna kitu kinaitwa legacy and tools. Okay, click here kwenye links. Alright, so hapa inakuonyesha kama kuna external links au internal links. External links wanaita inbound links, ambazo ni links ambazo zinatoka watu labda wamelink na wewe kutoka kwenye website zingine. Okay, maybe kama kuna mtu ame add link yako kutoka kwenye website yako na kwenye website yake, so yule mtu website yake itakuja kuonekana right here. Okay, so hili ni somo ambalo tutaingia deep kwenye tukianza video za SEO. So guys, so far hii ndio Search Console. Okay, this is Search Console, na nimekuelezea umuhimu wa Google Search Console na kwa nini ni muhimu kusubmit website yako kwenye Google Search Console. Ni kwa sababu Unataka watu waone product ambazo uko nazo kwenye website yako, unataka watu waone vitu ambavyo unaviofa kwenye website yako. So far kwa video leo naomba niishie hapo because it's 34 minutes already, na kati kuna video ambayo inakuja ambayo ni rasmi kwa ajili ya SEO na vitu vyote hivi. So unachoweza kufanya, subscribe kwenye hii channel, okay? Usipite bila kusubscribe kwa sababu mimi naachia video randomly. Okay, kwa wiki naweza nikaachia video tatu. So kama utakuwa hauja subscribe, it means ni kwamba utapitwa na opportunities, right? So do me a favor, like this video kama umeona kuna value yote ambayo umeipata, lakini pia do yourself a favor, subscribe to this channel for more content like this. My name is Charles and see you on the next video.